Top 5 yako ya wasanii wa Bongo ambao wanafanya vizuri sana kwako ni ipi? Au ambao wale ambao unawasikiliza sana haijapita siku hujamsikiliza ni ipi?
Kiukweli mimi napenda wanamuziki wote, lakini kuna wanamuziki wangu ambao nawapenda namna ya uandishi wao, kwa sababu mimi ni mwandishi mzuri tu. Nampenda ndugu yangu wa njia moja Konde Boy, namna anavyoandika. Sababu huwezi kwenda kwenye mafestival makubwa kama Copenhagen eti ukaimba kwenda na si kadalali si nini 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 bwana we. Watu wanataka kuona wasikie vocal, eh? Mtu pale inapigwa guitar live pale drums si nini, shindana na vile vitu. Sifanye masiala mzee. Tunahitajika tuende international, lakini international kwamba tupate watu wanajua wanaimba kweli.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanaimba uongo sana.
Ujanja ujanja mwingi bana. Ujanja ujanja mwingi.
Top 5 yako ya wasanii wa Bongo ambao wanafanya vizuri sana kwako ni ipi? Au ambao wale ambao unawasikiliza sana haijapita siku hujamsikiliza ni ipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kiukweli mimi napenda wanamuziki wote, lakini kuna wanamuziki wangu ambao nawapenda namna ya uandishi wao, kwa sababu mimi ni mwandishi mzuri tu. Nampenda Mario, mdogo wangu Jay Melody, umeelewa sijui, ndugu yangu wa njia moja Konde Boy, namna anavyoandika, umeona, na mtu ambaye napenda kumsikiliza kwa sababu ni mtu ambaye alinipa moyo tangu mara ya kwanza naanza game yangu nakutana naye nikiwa kijana mdogo, sijawahi kuingia studio kurekodi. Napenda kusikiliza nyimbo zake mara kwa mara, ni Banana Zorro, na hajawahi kuniacha kuto kunipa neno siku yoyote au sehemu yoyote nikikutana naye, lazima aniambie mdogo wangu pambana. Kwa ni mtu ambaye yeye amenipa nguvu na motisha kubwa sana kuendelea kupambana mpaka leo. Nafikiri list hapo itakuwa imetosha.
Unahisi kwa mziki wa sasa hivi kama marehemu Ruge Mutahaba angekuwepo mpaka sasa hivi, unafikiri mziki wa sasa hivi ungekuwa vipi? Au jinsi ambavyo ungekuwa unausikiliza kwa mziki wa sasa?
Kwa nafasi yake, kwa sababu unajua ni mtu ambaye amesababisha Bongo Flava ikawa biashara, watu wamejiajiri, umeelewa? Na yeye ameukuza, alikuwa anabuni vitu mbalimbali ili watu kutambua muziki wa Bongo Flava ni nini na kuwatambua kwamba wanamuziki hawa si wahuni bali wamejiajiri, umeelewa? Sijui wamecheza na nini, wamecheza na fursa. Kwa hiyo angekuwepo Mwenyezi Mungu angeendelea kumweka, ina maana tungefika mbali sana. Kiwanda kingekuwa kikubwa kwa nchi jirani na nchi zingine. Kiwanda kisingekuwa kikubwa kwa hapa hapa tu Tanzania, kwa sababu sasa hivi ni kiwanda cha muziki ni kikubwa kwa hapa hapa tu Tanzania, lakini sio nje ya Tanzania. Kwa ni wachache tu ambao wameweza Mwenyezi Mungu kuwapa nguvu na wao kwa juhudi zao kuweza kuitambulisha Tanzania kwamba kuna Tanzania kuna wanamuziki sisi hapa. Lakini kwamba mzee na maana angekuwepo, naamini tungevuka boda wengi zaidi. Yeah.
Labda unaweza kusema hiyo ndio sababu ya wasanii wa Tanzania wanaotuwakilisha kimataifa wanahesabika sana.
Mi nafikiri sababu sio hiyo. Sababu ni connection tu. Umeelewa? Kwa sababu kama wenzetu wa Nigeria wanageana sana connection. Wanatupiana sana madili. Bana Ojolebe, si nini nini, oga oga wapi huko? Mtu anaenda anapiga kimeo, mtu kamuona, mtu anataka manage. Umeelewa sijui? Bana mimi pia na mdogo wangu bwana, unajua anafanya. Bwana, tena bwana ana manage, basi unamtafuta manager fulani. Kwa watu wanapasiana zile kama mpira yani. Umeona? Iko hivyo yani.
Bongo ngumu sana hiyo.
Bongo mtu kaenda hata Marekani hapa Uingereza akamwambia bwana namtaka mtu fulani, anakuua. Yule kwanza bei yake utaiweza yule. Afu muoga wa ndege yule, mlevi yule, yule show hivi na hivi. Kwa hiyo hatuwezi kufika.
Vitu vitatu, masnichi wengi.
Wengi. Masnitch wengi. Masnitch wengi. Yaani mtu unacheka naye hapa, anakwambia kuna deal nitakupa mwanangu. 1 2 3, afu unakuja unamuulizia ile, unampigia simu apokei.
Ashampa mtu mwingine tena.
Yaani masnitch wengi, wengi sana.
Hicho ndio kitu ambacho kinatufelisha sisi hatuende kimataifa.
Ndio kinachofelisha iko twende kimataifa, uongo uongo mwingi, kuimba imba kiuongo uongo, kwa sababu huwezi kwenda kwenye mafestival makubwa kama Copenhagen eti ukaimba kwenda na si kadalali si nini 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 bwana we. Watu wanataka kuona wasikie vocal, eh? Mtu pale inapigwa guitar live pale drums si nini, shindana na vile vitu. Sifanye masiala mzee. Tunahitajika tuende international, lakini international kwamba tupate watu wanajua wanaimba kweli.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanaimba uongo sana.
Ujanja ujanja mwingi bwana. Ujanja ujanja mwingi.
Hivi mpaka ukamilike kuwa msanii kabisa lazima umekamilisha vitu gani? Yaani wewe uitwe msanii.
Hapo kuna msanii na mwanamuziki. Msanii Hata hapa tulipokaa hapa kuna Manfido, huyu ni msanii pia, kwa sababu anachora, si ndio eh? Kuna msanii wa maigizo pia, si umeelewa? Kwa upande wetu mimi nazungumzia mwanamuziki. Ukiita mwanamuziki na maana umekamilika. Mwanamuziki ambaye anaufahamu muziki. Sawa, nikizungumzia na ufahamu muziki katika njia mbili kuu. Cha kwanza, ajue misingi ya muziki, misingi ya muziki. Cha pili, kukamilika, lazima wewe unajua kuplay hata chombo hata kimoja, hata chupa kupiga. Unapiga chupa huku unaimba te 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 na te te te. Chombo nacho kile. Sema umeelewa? Au nyanga nayo ni chombo. Keyboards, guitar, huyo ni mwanamuziki ambaye afanyaje? Amekamilika. Nimekwambia viwili, vikuu viwili. Misingi ya kuwa mwanamuziki, ujue misingi. I mean, unapotengeneza nyumba, unavyojenga, lazima utaanza na msingi, itapanda, itakuja suma dirisha, itakuja paa, utakuja suma nini na nini, utapaua, nyumba inakuwa imefanyaje? Imekamilika. Misingi, nikizungumzia misingi, nikupe tu mfano mmoja. Misingi, kujua key. Kwa sababu leo unaweza ukaenda Marekani, umeenda kufanya show, unauliza, hey, nyimbo yako ipo key gani? Hujui. Si umeelewa eh? Hujui key gani, kama ni C sharp, D flat, F minor, umeona eh? F major au nini, haufahamu. Lazima hivyo vitu vifahamu. Nyimbo yangu ipo katika key gani?
Wasanii wengi vitu kama hivyo vifahamu, do re mi fa sol la ti do hayo.
Hizo do re mi fa sol la ti do hizo, yani ndo nani mambo uimbaji wa crescendo, kwamba kuna semitone sometimes inahitajika kwenye uimbaji au flat inahitajika kwenye uimbaji, kuna sehemu inatakiwa flat iwepo. Umeelewa? Sijui vitu hivyo wafanyaje? Vijui kama sauti mid, low, highs, contralto, sijui alto, sijui nini. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa vifahamu. Kwa hiyo misingi kama hiyo sisi THT tuligewa. Let's say 2011 tulipata safari ya kwenda Atlanta, kwenye workshop ya ilikuwa ni New Look Ushers Foundation. Tulialikwa na Asha Limond. Kwa vijana wa THT tulienda kama watano hivi. Alikuwepo Lina, mimi, Barnaba, Mose Kinanda, Mwasiti. Umeona? Tulienda kule, tulienda kujifunza vocal training. Tulienda kugewa vocal training. Sasa cha ajabu, mwalimu alikuwa anapanga sauti, anakutajia alto, high, low. Sasa mtu hujui sasa hapo. Unang'ang'aa macho, umeelewa? Lakini yule mwalimu alitushangaa sisi ni watu wa aina gani. Wala akianza mtu akianza sio anambia okay, hapo si nani ingia sio nini. Mtu anaingia sauti tofauti na ile aliyoanza. Yule mwalimu mpaka anajiuliza hao akina nani? Tulijifanya wajinga, hatujui chochote, hatuna lolote, lakini kumbe sisi kichwani vitu vipo. Sisi paka mziki wa nota ule unaandika hivi ile tunajua pale melody iko vipi, tunatakiwa tuimbe vipi. Kwa tulifundishwa. Kwa vitu vyote hivyo bosi alitutafutia watu wazungu, na wazungu wanakuja wanatufundisha. Umeelewa? Kwa ndo nakupa misingi na ya aina hiyo, ni watu wanatakiwa wajue misingi ya muziki. Ni key. Starting and finishing kwenye uimbaji kuna kuanza na kumalizia. Lazima uanze vizuri umshawishi mtu asikilize. Ukianza vibaya mtu asikilize. Ukimaliza vibaya pia mtu asikilize na hatopenda. Kwa kuna vitu vingi vingi ambavyo nikichambua ndo hapa faida. Kwa hiyo inabidi nifungue chuo ili waje niwaje kuwapa faida. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi kama hivyo vya kuzingatia. Yeah.
Hivi unajua tumezoea kuona Amini, watu wanajua kujua Amini kama msanii, Amini Amini, lakini kuna watu wa kufahamu. Vitu vitatu ambavyo watu wafahamu kuhusu wewe ni vipi? Vitatu tu.
Mimi nafikiri hawafahamu kwamba Amini kipaji chake sio mziki tu. So wasishtuke na mwili. Nimeanza huko mpira wa miguu, mcheshi. Napenda urafiki wa karibu na mtu, lakini mtu aliyokuwa mwenye ukweli, yani upendo wa dhati, sio unafiki unafiki. Yeah.
Hivyo ndio vitu ambavyo watu wafahamu kuhusu wewe.
Yeah, hivyo havijui.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na